Kama tu pale Yanga Afrika tu itapotea katika ramani katika mpira nchi. Yaani tunu ya nchi hii, neema ya nchi hii, baraka ya nchi hii imeletwa na Yanga Afrika. Ndio muasisi. Unachojua chama hiki cha Fati kimeanzishwa na Yanga Afrika. Chama cha CAF 54 kimeanzishwa na Yanga Afrika. Mashindano ya CAF Champions League yameanzishwa na Yanga Afrika. Ndio muasisi. Umeelewa? Kwa nchi hii itatetereka, itaingia kinzani ni pale tu Yanga Africa itapokuwa ni giant sleeping, atapodondoka. Lakini Yanga Africa ipo, hata hizi timu zingine zikishuka. Kwani sio kwa kushuka daraja mwaka 89 ushasahau? Baada ya siku hawakuwabeba. Sio? Kwa hata ukishuka mwenye mpira wake yupo. Wa Afrika yupo, sisi Yanga Africa. Ligi kuu sisi tupo, mwenye mpira wake. Hata washuke wote, CAF anatambua muasisi wa mashindano haya ya CAF Champions League ni Yanga Africa. Mwaka 98 alipoanzishwa, mdogo wangu, timu ya kwanza ni Yanga Africa, hapo anafuata National, anafuata Mining Rangers. Sisi wenye mpira wake tupo. Ndio maana CAF wanatambua kama timu yenye hadhi ya nyota 5. Tuko wachache tu. Yuko Yanga Africa, yuko Esperance Tunisia, yuko National, yuko TP Mazembe, ndio kubwa hawa Afrika. Yaani Afrika unapokaa kujadili, wanajadili hao wakubwa. Ndio maana CAF ikafika hatua akasema hii kuona Tanzania kama ni bora zaidi, tunamtafuta hapo kiongozi. Wakaja kumtafuta mwenyekiti wa vilabu vyote barani Afrika, Engineer Hersi Said.
Wakamchukua engineer
Yaani ndio mwenyekiti wa vilabu vyote duniani barani Afrika. Sio Simba, Azam, TP Mazembe, National, Esperance Tunisia, wote mwenyekiti wao ni Engineer Hersi Said, rais wa vilabu vyote, mwenyekiti wa vilabu vyote barani Afrika anatoka Yanga Afrika kwa ajili ya ukubwa. Sio kwa bahati mbaya, ni ukubwa.
alionao
Che, yani CAF amesema huyu maana yake ndo muasisi, ni lazima mwenyekiti wa vilabu vyote atoke hapa, ametoka Yanga Afrika. Kwani hajamuona Moses Katumbi pale Kongo?
hajamuona Mangungu.
Hajamuona Mangungu? Che, wamempigia kura kijana mdogo miaka 37.
Kuna watu hawamtaki Mangungu, kwa hiyo wamwache.
Wamwache afanye kazi zake brother. Sio, unanielewa?
Anaangusha timu inavyosemekana.
Nani?
Yeye Mangungu wanasema anaangusha timu.
Che, Mangungu nimemwambia atoke hadharani. Atoke hadharani kwa sababu
Umempigia simu,
ni mtu wangu, ni kiongozi na alikuwa mbunge, si ndio? Nimwambia atoke hadharani Mangungu kwa sababu mwaka jana Mo Dewji alikuwa anasajili wachezaji kwenye mtandao, kwa anasema mnamtaka nani? Uongo kweli?
niliona
Sema uongo kweli?
ameandika
Hiyo kuona haina maana na kuuliza kama uongo sema mwalimu ni uongo, kama ukweli sema ni ukweli.
kweli
Ni ukweli. Akasema mnamtaka nani? Wakasema sio Miquissone. Kwa tafsiri ya haraka haraka, mwaka huu ambaye ameangusha ni Mo Dewji, kwa sababu wachezaji amesajili ni Mo Dewji. Yaani kikosi cha Mo Dewji aliposajili ndio Simba imeenda nafasi ya 3. Mwaka juzi wamesajili kina Mangungu, Simba ameshika nafasi ya 2. Unaelewa sijui? Kwa anguko la Simba manake ambayo ni kiini ni nani? Ni Mo Dewji. Kwa leo Mangungu atoke hadharani amwambie hii kikosi mnasema ni kibovu, aliyesajili ni Mo Dewji. Na Mo Dewji hajatoa pesa karibia miaka miwili ya usajili.
hajatoa pesa, wengi wanasema hivi
Sikiliza, so mimi. Mshauri mkuu wa Mo Dewji aliandika kuna peji yake, Magoli aliandika akasema sasa hivi nitamshauri atoe nini?
atoe pesa,
Atoe kwa tafsiri kama atoe pesa maana yake alikuwa atoe nini?
atoe pesa.
Sasa mimi nasemaje sasa? Kama mshauri mwenyewe akasema kwa atoe pesa na Mangungu azema sema huyu jamaa kwa atoe pesa, ndio maana Simba imedondoka. Kwa kiini cha kwanza cha kuondoka cha kumla kichwa ni Mo Dewji, sio Mangungu. Haya, Mangungu ana shida gani? Tuseme ana Mangungu ana shida gani?
Wanasema uongozi, namna ya kuendesha timu unamshinda.
Mangungu hawezi kuongoza timu brother. Mo achofanya kumleta Try Again ni kama mwenyekiti ya bodi ya wakurugenzi. Mangungu kuna kikao anaingia ni kama mjumbe wa nyumba kumi tu. Hana mandate yoyote ya kufanya chochote. Mwenye mamlaka manake ni mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi pamoja na CEO. Ndio wenye timu. Mangungu ana fedha. Fedha ambao bodi ya wakurugenzi ndio wanadhamini, ndio wanazo zile fedha. Mangungu anatakiwa tu aseme ambaye na Simba kwa huyu jamaa atoe fedha na timu yetu ni kwa upande wa chama, lakini kiuhalisia Simba inaongozwa na Mangungu. Simba inaongozwa na CEO Kajula pamoja na nani? Na Try Again ndio bodi ya wakurugenzi na CEO wake.
Sasa unapompiga Mangungu, Mangungu anakosa haki kibinadamu. Kwa sababu anatakiwa aseme ukweli na kaa kimya na anajua. Kwa tajiri amesusa.
Basi watafuta mwekezaji mwingine naona sasa.
Nipo hapa. Kidume.
Ukafanyaje?
Shehe, kama mtu anauza viberiti anaweza kudhamini Simba, mimi nashindwaje?
Wewe kwa
Bodaboda zangu zote hizi hapa, bodaboda hizi. Bodaboda kiberiti pibe hela nyingi.
Boda boda. Ana boda boda pia za mwezi.
Sikiliza bwana. Wewe mtu muuza viberiti kama ameshindwa, sisi tupo tawasaidia. Mimi nipo.
Wengine nadhani wakina Jobe inabidi wasajiliwe au mbona unacheka nimetaja Jobe?
Che, je, wewe ni kwa mtu wa kwanza kusema
Hamna mali.
hamna mchezaji.
Onana.
Che, mimi nisema hivi, ligi ya Rwanda haikopa ipo nafasi hata 48 kwa ubora barani Afrika. Yaani kuingia tu ya makundi waliingia 2016, 17, 16, 16, 17 katika hatua za makundi kombe la shirikisho.
Na wakatolewa mapema.
Mai wewe unatafuta mchezaji huko kwa Rwanda.
Onana.
Alipokuja mmeona wenyewe hawamtaki. Hawamtaki, wanamta bisho.
Wenye timu
Wenye timu hawamtaki. Lakini kipindi cha usajili tuwaambie uso mchezaji. Yaani MVP wanasema tu Rwanda aje Bongo nafasi ya 6 kwa ubora barani Afrika ligi hiyo. Se mchezaji ambao wa ligi la daraja 3 daraja 4 hapa Bongo akienda Rwanda anakuwa MVP. Se ligi nafasi ya 6 kwa ubora. Unganisha na Rwanda ligi nafasi ya 48 kwa ubora ipo barani Afrika.
na washiriki Champions League.
Hawashiriki hatua za chekechea tu, wanaanzia chali.
APR Rwanda
Halafu ndio kuchukua mchezaji unasema aje Bongo. Sisi tunaenda Kongo. Sisi tunaenda Coast kuchukua kuna mpira.
kwenye mpira.
Bingwa, yani bingwa wa Afrika. Kombe la AFCON, bingwa wa Afrika. Anatoka Ivory Coast. Kiwanda cha mpira sasa hivi Afrika, kiwanda wanazungumza.